Tunakuletea recap ya episode 1 ya My Royal Nemesis, episode iliyofungua story kwa drama kubwa, siri na mvutano wa kifalme. Episode ya kwanza inaanza kwa kutambulishwa kwa familia ya kifalme yenye nguvu kubwa, lakini nyuma ya heshima hiyo kuna migogoro na siri nyingi zilizofichwa. Kila mtu anaonekana kuwa na lengo la kibinafsi. Tunamtambua mhusika mkuu ambaye anaonekana kuwa na maisha ya kawaida kwa nje, lakini baadaye tunagundua kuwa ana uhusiano mkubwa sana na ufalme huo. Ugunduzi huu unaanza kubadilisha maisha yake kabisa. Kadri story inavyoendelea, tunaona mvutano mkubwa kati ya wahusika wawili wakuu. Kila mmoja anaamini mwenzake ni tishio kwa nafasi na mamlaka yake. Hapa ndipo Royal Nemesis inaanza kupata maana yake halisi. Wakati huo huo, kuna siri ya zamani inayotajwa kidogo kidogo, na inaonekana kuwa siri hiyo inaweza kuathiri mustakabali wa ufalme mzima. Mahusiano yanaanza kujengwa, lakini pia kuna dalili za usaliti mapema kabisa. Baadhi ya wahusika wanaonekana kuwa na sura mbili. Mbele wanaonekana waaminifu, lakini nyuma wanapanga njama zao. Kadri episode inavyokaribia mwisho, tension inaongezeka sana. Kuna tukio la kushtua linaonyesha wazi kuwa vita ya kifalme haitakuwa rahisi hata kidogo. Mwisho wa episode unakuja na twist kali ambayo inaacha mashabiki wengi wakitaka kuona episode inayofuata haraka sana. Kwa kifupi, episode 1 ya My Royal Nemesis imefungua story kwa nguvu, imejaa drama, siri nzito, mapenzi na vita ya madaraka ya kifalme.